Wanasayansi kutoka Taasisi ya Afya Ifakara wakiendelea kuumiza vichwa namna ya kukabiliana na ugonjwa wa malaria unaoenezwa na mbu aina ya Anopheles. Wataalamu hawa wamebaini katika tafiti zao wanazozifanya kila siku, mdudu mbu anayeeneza ugonjwa wa malaria ana uwezo wa kubadili tabia kila uchwao. Tafiti zinaonyesha kuwa tabia mojawapo ambayo inatajwa kuwepo ni mbu kung'ata majira ya asubuhi na mchana, tofauti na ilivyokuwa imezoeleka awali kuwa mdudu huyo alikuwa aking'ata na kueneza malaria usiku.
Kuna malaria ambayo sasa inaambukizwa mtu akiwa ndani, tunaita ni indoor transmissions, na kuna ambazo zinatokea mtu akiwa nje, tunaita outdoor transmissions. Kwa mabadiliko ya hizi tabia yanapelekea mpaka zile mbinu tulizokuwa tunazitumia awali kuanza kupata changamoto katika ufanisi wake, kwa sababu ni mbinu ambazo pengine zililenga mbu akiwa ndani. Sasa mbu amebadilisha tabia, pia anang'ata akiwa nje.
Licha ya mbu kuwa na tabia hizo, vilevile suala la usugu wa viuatilifu limetajwa kuwa kikwazo kingine.
Inaonekana sasa wale mbu baadhi ya mbu wanakuwa na usugu. Mfano hao mbu ambao kwetu kwenye bonde letu la Ifakara, bonde la Kilombero, ambao wanasafirisha sana ugonjwa wa malaria, tunaita primary vector Anopheles funestus SS. Hawa wanaonekana kuwa na usugu katika dawa, wengi wao wanaonekana kuwa na usugu kwenye dawa ambazo tunazitumia kama insecticides. Kwa hiyo unaona yale malengo ambayo tulikuwa tumeyakusudia mwanzo awali yanaanza kuwa challenged, yanaanza kupata kidogo changamoto.
Taarifa za kitaalamu zinaeleza kwamba asilimia 95 ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria nchini yanasababishwa na mbu aina ya Anopheles funestus.
Ukikamata mbu, angalau katika mbu 10 unaowakamata wale wa aina ya funestus, mbu 9 unaweza ukawakuta wana vimelea tayari vya malaria katika mifumo yao ya mwili, na mbu mmoja tu ndo hana. Na ukiangalia kwa wingi wa mbu, wale Anopheles arabiensis wapo wengi sana, lakini sio wengi wanabeba vile vimelea vya malaria. Hawa funestus wako wachache sana, lakini hawa wachache katika wao wengi wanabeba vidudu vya malaria.
Pamoja na kuwepo kwa changamoto kadhaa, kwa sasa wanasayansi hawa wanaendelea kuibua tafiti ambazo zitatoa majibu ya namna ya kumwangamiza mdudu huyo. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa mwaka 2022 kumeripotiwa vifo zaidi ya 600,000 duniani ambavyo vimetokana na ugonjwa wa malaria, na asilimia 95 ya vifo vyote vinatajwa kutokea katika nchi zinazopakana kusini mwa jangwa la Sahara. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.